Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Kajala bwana.
Kajala Masanja.
Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana, naona Juma Lokole ameamua kumwaibisha bwana da.
Da.
Amemleta kiringeni. Yeye lakini Juma Lokole hana makosa, lakini Amemposti kwa kujua kabisa kwamba hapa waja wataenda kumtukana.
Hana makosa. Yeah, kila mtu ataongea la kwake.
So hata Juma Lokole pia ana makosa.
Kumweka.
Kwa nini amposti wakati anajua waja watatukana?
Kwamba kila mtu huyu ataongea la kwake, kila mtu ataongea la kwake, ataongea la kwake. Kwa hiyo maana yake inakuwa si wewe unakuwa wewe ndio umemweka kikangoni.
Yeah.
Usingemposti ama nini asingekuwepo.
Bwana, tuliweza kukuletea story ambayo ilikuwa inamhusu Zari Boss Lady, kwamba Kajala nani Juma Lokole amemposti kwenye akaunti yake Instagram, alafu na kuwauliza waungwana kwamba mashabiki mnampendea nini? Je, ni kipi ambacho kinakufanya umpende Zari Boss Lady?
Yeah.
Sasa hakukomea tu kwa Zari, amekuja pia amemposti Kajala na kusema kwamba je, ni kitu gani ambacho kinakufanya umpende Kajala?
Sanja.
Tujuze hapa. Sasa comment za wadau hapa ni nyingi, alafu nyingi ni chafu chafu, sio nzuri.
Okay, sio nzuri. Okay.
Naona huyu hapa anasema kwamba jambo pekee nalompendea ni uamuzi wake wa kutoa urithi mapema kwa mwanae kabla hajafa, kumlisisha mtoto kudanga. Nampongeza sana kwa hilo, maana toka zamani alikuwa anamshikisha simu yake.
Jamani, watu wanapata dhambi jamani, mnachuma dhambi hizi. Kwa manake jambo pekee nalompendea ni kumlisisha mtoto wake tabia kama hizo za udangaji akiwa bado akiwa hai.
Sasa kwamba hapo hata mimi kwamba hapo hata mama akitangulia mtoto anajua njia zote za biashara. Very good. Jamani. Da. Huyu hapa akasema kwamba amshukuru sana Harmonize, manake tulikuwa tumeshamsahau huyu mama. Huyu hapa mwingine Yeah.
Mange mwenyewe ashasema hivyo eh? Na Mange asema kwamba hivi kwanza wewe umemrudisha mjini wewe. Hali ilikuwa ni mbaya kwake, alikuwa ameshachunda, hana nyimbo tena mjini. Kwa maana yake wewe Harmonize umefanya akarudi mjini, watu wanamuongelea.
Huyu mwingine sasa kwamba mimi nampenda sana maana na roho ya huruma sana, ukimpenda tu anakupa na nyongeza Paula. Kwa sasa kwamba mpole sana na hanaga muda na mtu, ila wengi hawamjui huyu mama.
Hapo naweza kukubali mimi.
Kweli eh?
Unajua ni mtu fulani ambaye Ni mpole.
Mpole sana.
Unajua Kajala inaonekana ni mpole kabisa.
Sana.
Halafu watu wengi wamemuongea lakini
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hakuna, naona anafanya mazoezi lakini bado anazidi kunenepa tu.
Of course gym kila siku.
Lakini ananenepa.
Lakini waoni kama vile anapungua au yeye gym yake ni labda ni kutengeneza wowo. Unajua kuna zile gym za huku nyuma huku chini kidogo na
Anasema kwamba unajua lengo lake la kufanya mazoezi ni nini? Au unafikiri kila anayeenda gym ni kwa ajili ya kupungua? Akasema kwamba lengo lake ni kufanyaje, kudanga au? Maana gym kama sio kupungua basi sijui unataka nini tena kingine. Akasema ila angekuwa ajaachana na Harmonize angepata kwamba angepata kwamba ungepata cha kumpendea wabongo bwana.
Lakini yeah.
Umemuelewa kwamba asivyo ameharibika baada ya kuachana na Harmonize. So hapa kwamba ila angekuwa hajaachana na Harmonize nadhani ungepata cha kumpendea.
Sawa sawa.
Kwa sasa kwamba wengine ni kujiweka fiti tu na pia kutengeneza shape na pia ukitaka kugain weight inawezekana pia. Kwa hiyo usikalili maisha. Huyu amesema kwamba kugain weight unaenda gym makubwa, labda hizo gym za Tanzania. Gym ni kukeep fitness pamoja na kupungua. Hapo ndo una keep shape, acha ushamba bwana. Anasema kwamba kwani hizo za London zina nini? Kwenda huko mtu mwenyewe mazoezi, kwamba mtu mwenyewe mazoezi umeanza juzi tu, umeanza kuwa na mbwembwe na kupita kila page ku comment. Kwa sababu kwamba angekuwa yuko nyumbani tu ungeona kitambi. Kwa hiyo hata huko gym imemsaidia sana kutoa tumbo jamani. Huyu hapa amwambia fact kabisa. Huyu anasema kwamba mimi ninachompendea huyu ni kuiba ma ex za mashoga yake, alafu unafiki kwamba alafu hafiki nao popote, anakosea sana
Kwamba anaiba maex Mashoga zake, alafu mwisho wa siku kwamba
kwa mashoga yake. Ma ex wakina Wolper,
ni pale nani ni Wema au nani?
Si Wolper? Wolper, Harmonize.
Okay, Harmonize, okay. Alafu mwisho hafiki nao sehemu yoyote. Na yeye pia anakuja na achana nao.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Tabia ya kumuharibu binti yake wa pekee na inasikitisha sana. Sijui anakosaga wapi jamani. Sasa kwamba kumnyosha yule mjomba Nchumali basi ndio ni kitu ambacho nampendea.
Kama alimnyosha.
Sasa mjomba Nchumali si ndio alimnyosha Kajala?
Yeye ndo alichukua labda.
Nani mshindi pale kati ya wote hao?
Kwenye mahusiano ya Harmonize na Kajala? Hapo mshindi
Aliyeibuka kidedea.
Sio kama ni Kajala. Au tuseme tu alitoka draw. Kwa sababu hapa huenda bado Harmonize alikuwa bado anampenda. Huyu hapa kabidi aondoke. Huyu naye yani hivyo tu kama wote waliachana, huenda walikuwa bado wanapendana.
Huyu mwingine anasema kwamba mimi nampendea kitovu tu, kwa sababu kwamba thubutu wala hapendezi, kwa sababu kwamba anaishi maisha yake, kwa sababu kwamba mimi kiukweli napenda sana tabasamu lake tu, hajuagi kununa, kwa sababu kwamba kitovu chake tu yani kama sikio la mtoto, kwa sababu kwamba mimi mama kwamba ni mama gani anauza mwanae, shame on her. Huyu mwingine anasema kwamba shukuru Konde Boy amemrejesha mjini, kwa sababu kwamba mama anamfundisha mwanae udangaji kwa wanaume za watu. Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba anasemaje, sina usemi hapa jamani, kwa sababu kwamba hamna kwa kweli nachompendea, amshukuru tu Paula staki shule kamrudisha sokoni.
Basi hivyo angeendelea kuchacha.
Kwamba Paula pia akamsaidia mama yake kurudi sokoni.
Naye of course naye pia akachangia, lakini sio ila ni kwa nafasi kubwa sana kwa Harmonize. Kwa sababu Paula na yeye Kabeba wote.
Yaani Harmonize ndo chanzo.
Yaani wakaji hadi na sawa akakaweka mjini zaidi. Kwa maana Harmonize
Hivi unajua tu Paula kwamba angekuwa tu ana date na Rayvanny. Hamna mtu ambaye angefuatilia Kajala.
Si hatafuatilia tu yani hata si Kajala simi kwaje kwaje.
Hata tu tashtiti za Paula zisingekuwa kama zilivyo sasa hivi.
Isingekuwa na kama sasa hivi ya. Kwa sasa hivi kidogo ni kwa sababu ya Harmonize. Mara sikio ndo Harmonize katembea nao wote wawili, mara Harmonize. Kwa maana yake Harmonize ndo tunasema top, kabeba wote, wote wawili kwa boost kaweka mjini. Alafu siku zinaenda, mwamba ameshasahau, maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Huyu mwingine anasema kwamba wanasemaje, shepu la kutupa kule. Wanasema kwamba manyamanyama hizo. Wanasema kwamba mimi simpendi. Kwa sababu kwamba hakuna nachompendea. Kwa sababu kwamba sijawahi kumfikiria kumpenda. Kwa sababu kwamba guu lake tu kama tembo. Kuhusu tatuu tunamwachia Mungu. Kwamba guu lake tu kama tembo.
Okay.
Na kuhusu tatuu tunamwachia Mungu.
Sawa sawa.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.